Daraja hilo linalounganisha kata nne ikiwemo kata ya Kishinda, Buyagu, Sima na Mwabaruhi, ambapo wakazi wa maeneo hayo wamesema kutokamilika kwa wakati kwa daraja hilo imekuwa ikisababisha kukwamisha shughuli za kiuchumi sanjari na ugumu wa upatikanaji wa huduma za kijamii ikiwemo afya pamoja na elimu. Wananchi hao wameiomba serikali ikamilishe kwa haraka ujenzi wa daraja hilo.
Lakini mpaka sasa tunazidi kusikitika kwa mkandarasi aliyewekwa. Mpaka sasa wananchi tuna masikitiko makubwa sana, daraja hili halijakamilika. Ni changamoto kubwa sana ambao mvua zikirudi wakati wa masika, wananchi ambao watapata shida kubwa sana juu ya katika hili barabara, watashindwa kupitika. Pia kuna wanafunzi ambao wanatoka kitongoji Kilabela wanakuwa na changamoto kubwa sana, watakoswa kwamba wataenda kusomea wapi wanafunzi, kwa sababu njia itashindwa kupitika mvua zikirudi. Kama mkandarasi ameshindwa kwa ajili ya ukamilishaji hili daraja, basi awekwe mkandarasi mwingine.
Changamoto ya hili daraja kwanza ni mateso kwa sisi wahanga, kwa wananchi wa Kishinda na kata yake kwa ujumla ni mateso, maana hili daraja inaunganisha Buyagu, Isore na Sengerema pamoja na Tunyenye. Lakini daraja tangu lianze kujengwa mpaka leo hatuoni mafanikio, na ukizingatia hii Kishinda ni kata. Sasa Kishinda ni kata ina taasisi zaidi ya tatu. Kuna shule ya msingi Isebia, kuna shule ya msingi Kishinda, lakini pia kuna sekondari na zahanati.
Tunapata changamoto kubwa hususani kwa wanafunzi wetu ambao wanatoka vitongoji jirani. Kuvuka hapa mvua imenyesha ni changamoto, kwa hiyo inapelekea zaidi ya wanafunzi 150 kukosa masomo kipindi cha masika. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunapitia kutokana na hii daraja kutokamilika kwa wakati, huduma za kijamii, asilimia kubwa wananchi wa vitongoji vya jirani huduma za kijamii zote wanapatia kijiji cha Kishinda.
Kutokana na changamoto hiyo, baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema wameibua hoja hiyo kwenye kikao cha robo ya pili.
Daraja lile la Kishinda pale anapopazungumza mheshimiwa mbunge, lile linalojengwa na mkandarasi ambaye mpaka leo tunapoongea yupo site. Lakini nayauliza haya sasa kwa maana ya kukukumbusha, kwa sababu nimefuatilia vizuri hata kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri amesema wakati unaingia kwamba cha kwanza tunahitaji vitu viwili vikubwa, tujue wakandarasi, lakini tujue service levy.
Kutokana na changamoto za mvua zilizojitokeza mwaka jana, mvua ilikuwa kubwa, miundombinu mingi ya barabara ziliharibika ikiwemo na madaraja, lakini tunaiomba tu serikali sasa isimamie kwa ajili ya kuja kuwaokoa wananchi, hususan kwenye madaraja ambayo tumeyataja kwenye vikao vyetu pale ndani. Nafikiri tumesema daraja la Kishinda, tumesema barabara ya Nyitundu, Nyamatongo, lakini na mengine mengi ambayo sasa TANROADS waingie kazini kwa ajili ya kuokoa wananchi.
Lakini kuna madaraja ambayo yanatengenezwa na TANROADS. Daraja hizo bado hazijafikia kuonekana kwamba kinafaa kupitika, kwa sababu hapo mwanzo daraja la Kafunzo lilianza na kasi, lakini sasa hivi limesimama. Sasa hiyo inakuwa ni hofu kwa wananchi wetu wa kata hizo mbili, kwa sababu mimi diwani wa kata ya Buyagu ndio watu wangu wanatoka kule kwenda kuhemea Sengerema. Na maana yake kama daraja hilo halijatengenezwa, ina maana yake kama bado hata kwenye barabara yangu haijatengenezwa. Lakini kama ikishatengenezwa ile daraja la Kafunzo, ina maana yake itakuwa ni fursa nzuri kwa wananchi wangu kusafisha mazao yao au kwenda kuhemea vifaa vya ujenzi au pamoja na bidhaa za madukani.
Akijibu hoja hiyo, meneja wakala wa barabara Tanzania mkoa wa Mwanza TANROADS Mhandisi Ambrose Pasco amesema wapo kwenye mkakati wa kuhakikisha daraja hilo linakamilika.
Kwanza tulianza kujenga daraja la Kishinda ambapo mvua za mwaka 2023-24 zilikata maeneo kadhaa, tukaona tujenge daraja pale ambako mvua zilikuwa zimekata. Nilipata mkandarasi kupitia fedha za emergency ambazo tulipewa nilivyozitaja 1.5 billion, na mkandarasi tuliompata alikuwa ni Lukambwa akiendelea na kazi. Kimsingi alishafanya kazi kubwa, tayari alishatengeneza kutoka chini akanyanyua na kuta tayari. Sasa hivi kinachosalia ni ile deki, na alishaomba fedha, tumeshaidhinisha malipo yake na tumeshapeleka malipo makao makuu kwa ajili ya kuandaliwa malipo.
Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.